Taarifa nyingine ambayo tunayo kwenye headlines kwenye kesi za mahakamani ni kutoka Moshi, kwenye Mahakama Kuu Kanda ya Moshi, ambapo Mahakama Kuu Kanda ya Moshi imemtia hatiani mlinzi wa shule ya Scholastica Hamisi Chacha adhabu ya kunyongwa hadi kufa kwa kuua kwa kukusudia mwanafunzi wa shule ya Scholastica Humphrey Makundi, huku mmiliki wa shule hiyo Edward Shayo pamoja na mwalimu wa nidhamu wa shule hiyo Laban Nabiswa wakihukumiwa kila mmoja miaka 4. Akitoa maamuzi hayo, Jaji Freeman Matogolo amesema kitendo cha mmiliki wa shule hiyo Edward Shayo pamoja na mwalimu wa nidhamu Laban Nabiswa kwenda kumtupa mwanafunzi huyo mtoni baada ya kufariki ni nia ovu na huenda ilikuwa ni kuficha taarifa za tukio hilo. Jaji amedai kwamba kosa lililofanywa ni la mauaji ya mwanafunzi na watuhumiwa hao walipaswa kuchukua jukumu la ulezi, lakini walijaribu kuficha. Jaji amedai kwamba walipokwenda kumkagua mtuhumiwa namba 1 kwenye kesi hiyo ya mauaji alikuwa na jeraha dogo sana ambalo haliendani na alichozungumza ya kwamba aliteswa na askari baada ya kukamatwa na kwamba utetezi aliotoa mahakamani ni wa uongo. Jaji ameendelea kusema kwamba hata kama alipigwa alipofikishwa magereza asingeruhusiwa kuingia bila kujiridhisha kama amepata vipimo. Jaji amesema kwamba ndani ya ungamo la mshtakiwa namba 1 Hamisi Chacha Waisare alifanya mawasiliano na mwalimu Laban Nabiswa pamoja na mmiliki wa shule hiyo Edward Shayo baada ya mauaji hayo. Amesema kwamba shahidi wa kwanza alikiri kumpiga panga mtu anayedai kuwa alimkurupua shuleni hapo, jambo lililopelekea mahakama kuamini kuhusika na mauaji hayo. Amedai kwamba kitendo cha mlinzi huyo cha kuendelea kumshambulia Humphrey Makundi, kumpiga na panga baada ya kuanguka hadi kufa na kumuua ilikuwa ni nia ovu.
Kipekee namshukuru Mungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ameenda kuonyesha utukufu wake juu ya maisha yetu. Japo tumepitia magumu, lakini aliendelea kututetea. Kipekee namshukuru Rais wa Tanzania kusimamia jambo hili mpaka hapa tulipofikia. Kipekee nawashukuru wote, nikishukuru hata mahakama imesimama vyema kutupigania na kututetea. Ninachoweza kusema tu, namweka Humphrey mwanangu mpendwa alale kwa amani. Tumezunguka siku nyingi kutafuta haki yetu, hatuwezi kumrudisha, lakini Mungu wa mbinguni nimeenda kumuona amejiinua kwetu na kutukuzwa. Ninamrudishia Mungu sifa na utukufu tu, siwezi kusema hiyo. Nikiendelea kumshukuru mkuu wa mkoa wa Moshi, nikiendelea kushukuru mapolisi, makamanda wote walioweza kutukimbilia hata mpaka leo hii tumeweza kufikia mwisho. Sifa namrudishia Mungu. Ninaomba nalifikisha kwake. Nilikuwa naomba, ukiangalia ile shule tokea mwanangu amefariki 2017, tukiwa tunakimbia huku na kule, ile shule ya kuchukulia hatua, shule iliendelea kufanya mitihani, na wakati kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha mitihani. Kwa hiyo walikaa kimya, hawakuweza kufuatilia kitu chochote kile. Nilikuwa naomba waziri wa elimu, ile shule imejengwa fence mpaka juu, kama kule ndani kuna wezi walioko mle ndani. Shule kama hizo mara nyingi zinakuwa na mambo mengi ambayo yanafanyika kule ndani ambayo hatuyajui. Tulikuwa tunaomba waziri wa elimu, ninaomba, ni mama kama mimi amezaa, ninaomba afuatilie ile shule ina shida gani, kwa sababu haiwezekani iwe ni kwa mwanangu tu na mwanangu kwenda kutupwa na kuwekwa kama ilivyotokea. Ninaomba alifuatilie waziri wa elimu, naomba, na ninadhani ni wajina wangu, naomba anisaidie mwanamke mwenzangu aangalie ile shule ilikuwa na shida gani juu ya mwanangu mpaka kuja kufa na kwenda kutupa kama walivyoenda kuweza kutupa, na wakati wazazi wapo. Ninaomba waziri wa elimu kule aliko anisikilize. Mungu wa kupewa sifa, Mungu wa kupewa sifa na kurudishiwa sifa, kwa maana aliendelea kuonekana kuanzia mwanangu alipofariki mpaka tumemzika, na tarehe 4, nadhani ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 4, ilikuwa ni wakati wake siku ya kuzaliwa. Kesi ikasomwa, tukaweza kuja tena huku. Kwa hiyo namrudishia Mungu sifa.
Kesi hii ambayo ilikuwa ikisikilizwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Moshi imeibua hisia za watu wengi kutokana na watu wengi kuifuatilia kutokana na umuhimu wake. Na jeshi la polisi liliimarisha ulinzi pamoja na kukagua baadhi ya watu ambao walikuwa wanaingia ndani ya mahakama hii kwa ajili ya kufuatilia kesi hii. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com na report kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas.
Nenda kwa amani.